Ugonjwa wowote ambao una disturb brain una uwezo wa kudisturb learning ability ya mtoto. Malaria ikiwa kubwa, homa ikiwa kubwa, na magonjwa mengine yana uwezo wa kudisturb learning. Okay. Uwezekano wa mama kubeba mimba akiwa na high level of stress, unaweza kupata mtoto ana learning disabilities. Ndio maana tunasema mama, baba, mama usimpe sana stress mtoto akiwa tumboni. Do you know that kama mama anavyoshare chakula na mtoto ndivyo hivyo anashare emotions? Unajua hicho kitu? Nina client wangu amepoteza miscarriage ikifika miezi 5 6, almost 4 times, kwa sababu ya level ya stress katika kile kipindi. Kwa sababu tu aliwahi kupoteza mimba moja akiwa na miezi 6. Kwa hiyo ikishafika mwezi ule stress inapanda juu na fear, anaanza kuwa extremely negative kwamba na huyu naye atafanya nini? Atatoka, na anatoka. Kwa sio kwa sababu ya gyno issue, ni kwa sababu stress level inakuwa kubwa ndani kule. Kwa mtoto anaanza kuwa na stress tumboni kama vile mzazi mwenye madeni, lakini yuko tumboni, hawezi kusurvive. Kwa ile inaweza kasumbua pia learning ability. Unashangaa mtoto mdogo yuko primary school ana obesity. Na wazazi wanafurahi, unamwona kama babu yake. Wewe unafikiri sifa? Sio sifa. Naomba niwaambie wazazi mlioko hapa ambao watoto wenu ni overweight, go deal with that. That is a problem now. Sasa hivi ukienda Jakaya Kikwete Cardiac Institute, tumetegemea miaka iliyopita tunakuta watu 55 above. Sasa hivi unakuta mtoto wa miaka 17 ana pressure ya juu. Mtoto wa miaka 16. Kuna a lot of dysfunctionality sasa hivi. Kama una mtoto yuko underweight, go deal with them. Si sifa. Akiomba sausage umemtwanga. Mbona sausage? Mbona siku hizi unaumwa? Mbona unakula 3? Ulikuwa unakula 6. Sio sifa. Food inaweza kudisturb learning ability. Accident ni mojawapo pia. Tunawaacha watoto wetu na wadada wa kazi, hatujui. Tunafika sasa amekunywa uji wote kamaliza, lakini sometimes anaweza kaangushwa, akagonga kichwa. Haukuti kovu, haukuti damu. Everything is fine. Unashangaa from nowhere mtoto wako ability yake ya kulearn inaanza kufanya nini? Pungua. Lakini mara nyingine ni asili, si mnajua IQ ni nature. IQ ni nini? Ni nature. Na wababa mlioko hapa, ngoja niwaambie, watoto wanachukua IQ more than 70 to 80% kutoka kwa mama. Nawaambiaga vijana wakati wanataka kuoa, watch out huyu Mary. Watch out huyu, wana determine akili ya nani? Nashangaa baba wengine, mtoto ana akili kabisa huyu, anakuwa kama mama yake. Naangalia. Naambia huyu wewe. Watu wengi wanafikiri tunaposema IQ inakuwa inapimwa tu na shule. Okay, IQ inapimwa na test na mitihani. Lakini uwezo wa IQ au kwa mfano mtu ambaye hajaenda shule sio kwamba hana IQ. IQ inaweza kupimwa kwenye a lot of things. Kumbukumbu. Hivyo hujawahi kuwa na mdada wa kazi au mkaka wa kazi unashangaa anakumbuka vitu mpaka anakukumbusha wewe. Vitu ambavyo wewe umeshasahau. IQ yao iko wapi? Iko juu. Remembering ni mojawapo. Kuna vitu vingi unaweza kupima IQ nje ya mitihani. Watoto wengi sana hivi wanafaulu, tunafikiri wana IQ kubwa, kumbe wana cramming capacity. Ana high cramming capacity, which is not IQ. Anakumbuka vitu lakini kwa kucram. Sasa memory is, hatuzungumzi cramming. Ni jinsi ambavyo una uwezo wa kukumbuka bila kujiforce. Kwa nini watu wengi wana disadvantage ya cramming? Akishakuwa na cram kuanzia primary akaenda sekondari na cram sana, una cramming ni kulazimisha ubongo kupokea ambacho hakitaki. Kwa unakuta mtoto anafika level fulani. Umeshakuwa na mtoto ambaye kuna level inafika hataki shule. Anakuwa negative, yani hataki anachokifanya. Ubongo unafika point unachoka. Kwa nini? Mzazi analazimisha A, mwalimu analazimisha A. Sasa naona hapa nifanye nini hapa? Si wataniua. Ana cram. Unashangaa A, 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 A. Mwaka wa kwanza chuo kikuu anaacha chuo. Ameacha chuo mwaka wa pili. Mbona ameacha chuo? Bongo umemwambia bana, wewe kama unaendelea na shule wewe endelea, mimi siendi. Kwa hiyo baada ya mzazi kujua utofauti wa ability, learning ability ya watoto wako, jifunze kwenda nao jinsi walivyo. Now, the worstest mistake Kosa kubwa wazazi wengi wanafanya ni kucompare watoto. Unataka umcompare yule mwenye A na unamwambia huyu mbona huyu kama dadako. Na walimu wanafanya kosa. Na mzazi mmoja ameleta mtoto wangu, watoto wake wawili shule ofisini kwangu. Sitaki kutaja hiyo shule maana wengi mnaijua. That little boy is mentally affected kwa sababu wazazi wanamwambia, why don't you be like your sister? Why don't you? Umekuwa wimbo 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 wimbo. Sasa ameenda darasani, amepanda akaenda darasa la tano. Darasa la tano kuna mwalimu wa darasa aliyemfundisha dada yake. Kwa na shuleni wimbo ukahama. Yule mwalimu anamwambia kila siku, why don't you be like your sister? Sasa kosa yule mwalimu siku moja akamwambia, hey, are you sure you are from the same family? Yaani manake una uhakika wewe wazazi wa huyu ni wazazi wako? Ile swali kale katoto kakachukua. Kalikuwa hakataki kwenda shule, hakataki chochote. Hata ofisini kwangu ilikuwa ngumu. I had to take that boy nikaenda naye Shoppers Plaza ya Mbezi Beach. We buy coffee and chai. Tukawa tunaongea. Ndio akanieleza. Imagine mwalimu anamwambia una uhakika huyu ni dadako wa damu, wa wazazi wako? Maana the sister was super smart. Kuanzia kanaanza shule ni wa kwanza. But this boy, kwa pamoja na kwamba alikuwa na low ability, lakini ameshuka zaidi kwa sababu amekuwa demotivated. Kwa tulivyoanza kushughulikia motivation, nikamwambia huyu hii shule amesha develop fear, hawezi kukaa, mtoeni, peleka sehemu nyingine. Wakaniambia he's picking up, anaanza kupick, anakwenda, anakwenda. Kwa sababu walibidi wa communicate kule, bwana huyu tunamleta, lakini kwa sababu amekuwa demotivated kule. Sasa ninaelewa shule zetu tunafanya mainstreaming, yani tunafundisha kufuatana na topic itaisha, mwalimu akimaliza then tunaenda kwenye nyingine. Tofauti na shule ambazo very few ambazo wanafanya they learn according to ability ya mtoto. Unakutaga mara nyingi either ni very expensive au ni ngumu kwa sababu na watoto hawezi kuwa wengi. Kwa tunakwenda hivyo, lakini ni vizuri walimu pamoja na mzazi kufahamu. Na kama wewe ukishagundua hivyo unavyompeleka mtoto shule, shirikiana na mwalimu, mwambie mimi watoto wangu wako watatu kwenye darasa lako au wawili kwenye darasa hili au watu kwenye hii shule. Hao watoto wako tofauti, wa kwanza yuko hivi, wa pili yuko hivi, wa tatu yuko hivi. Unaweza kumpeleka mtoto shule ukashangaa mmoja yuko so good kwenye academics, alafu mwingine hayuko vizuri kwenye academics, very good kwenye activities. Yaani kwenye graduation kila kitu anaitiwa yeye, kila kitu anaitiwa yeye, kila kitu anaitiwa yeye, lakini kwenye academics wala.